Mwanaume una nguo nyingi kuliko mke wako, jipeleke hospital, wewe sio mzima. Kwa sababu biologically katika uumbaji na jinsi tulivyoumbwa, mwanamke ni kiumbe ambacho kinapaswa kiwe na nguo nyingi zaidi, mafuta mazuri zaidi, vitu kila kitu zaidi, kwa sababu wao ni second material, sisi ni first material. Ndio maana mwanaume upakae mafuta usipakae unang'aa tu, lakini wenzetu hawa wanapaswa tu mafuta tuzuri. Sasa unamkuta mwanaume, mama amemwagiza mafuta, amemletea mifuta hiyo ile mizito mizito, utafikiri anaenda kupaka grisi ya baisikeli, sijui ya mnyororo wa pikipiki, sijui. Mke wako sio mnyororo wa pikipiki. Mke wako anahitaji tule tu mafuta tu akutikisa kidogo, alafu anaminya, tunalia psh, tunatoka, anapaka tu mafuta tuzuri. Ana mafuta utafikiri anaweka kwenye mashine ili iwe nazunguka vizuri. Kuna mafuta ya wanafunzi na mafuta ya mke wako.